Yohana 1 mstari wake wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, na huyu neno alikuwa ni Mungu. Na vitu vyote vilifanyika kwake yeye. Na ukiendelea katika mstari wake wa tatu inasema hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Sasa ukiingia katika mstari wa 14 inasema huyu neno alifanyika mwili ili akaishi kwetu, ili apate kuishi kwetu. Kwa hivyo nani asiyejua kuwa Yesu ndio neno? Kwa hivyo neno alifanyika mwili, alikuweko, lakini sasa alikuja akafanyika mwili ili apate kuishi kwetu. Ni kwa jinsi gani alifanyika mwili? Katika Waibrania 10 mstari wake wa 5, Biblia inasema kuwa na ajapo ulimwenguni dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Kwa hivyo Mungu alichukua mwili wa kibinadamu akauweka katika tumbo ya Maria, ndiposa Yesu akakuja akaingia katika ule mwili akapata kuzaliwa kama mwanadamu. Kwa sababu Yesu alikuweko tangu mwanzo. Yeye ndiye aliyetuumba, hakuna kitu kilichofanyika bila yeye. Yesu alionekana akiwa na wana wa Israeli kutoka Misri wakielekea Kanaani. Na kipindi hicho Maria hata hakuwa amezaliwa. Generation ya Maria haikuwa imefika. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wako wa 2 inasema wote wakapatizwa na Musa, wakapatizwa ili wawe wa Musa, wakakula kile chakula cha roho, wakaunywa ule mwamba wa roho, na ule mwamba ulikuwa ni Kristo. Kwa hivyo Yesu tena anaonekana na wana wa Israeli wakitoka Misri wakielekea Kanaani. Kwa hivyo Yesu anaonekana katika Agano la Kale. 17 mstari wako wa 5 kitabu cha Yohana inasema, na sasa Baba unitukuze kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja nawe kabla hata ulimwengu kuwako. Kwa hivyo Yesu anasema kuwa alikuwa na utukufu wakiwa pamoja na Mungu kabla hata dunia kuwekwa misingi yake. Kwa hivyo Yesu ni mzee kuliko hata mtu yeyote hapa duniani. Sasa kile ambacho Maria alizaa, Maria alipata kuzaa mwili, alipata kuzaa mwili wa Yesu, mwili wa kibinadamu wa Yesu, kwa sababu Yesu alikuweko. Hakuna vile Maria angeweza kumzaa Yesu. Ni kama kusema kiumbe kimzae muumbaji, kwa sababu Yesu ndiye muumbaji wetu. Kwa hivyo Mungu alifanya mpango akaweka mwili wa kibinadamu tumboni mwa Maria. Yesu akakuja kiroho akaingia katika ule mwili, ndiposa akapata kuzaliwa. Ndio maana Yesu alikuwa 100% mwanadamu na 100% Mungu. Sasa sikia, kuna watu ambao wanasema kuwa Maria ndiye mwombezi wao. Yaani wanasema Maria mtakatifu tuombee katika zara zao ama katika maombi yao. Lakini nikisoma katika Yohana wa kwanza 2 nikianza mstari wa kwanza inasema, na tukitenda, Biblia inasema kuwa na tusitende dhambi, lakini kama tutatenda dhambi basi tunaye mwombezi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Na huyu mwombezi wetu ambaye ni Yesu Kristo atuombee kwa dhambi zetu tu, lakini dhambi za ulimwengu mzima. Sasa inakuwaje tunamnyang'anya Yesu kazi yake na tunampatia Maria? Nikisoma katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wake wa 5 inasema, mtu anapokufa Kumbukumbu lake, mapenzi yake, mapendeleo yake, kila kitu, hata chukizo lake amepotea nayo kabisa. Yaani hana kumbukumbu yoyote. Sasa inakuwaje Maria tangu afe mifupa yake iko kaburini? Kwa sababu hakuna andiko ambalo linasema kuwa alipata kufufuliwa ama alipata kupaa kwenda angani kama akina Enoko, akina Elijah, wale ambao walipatika kwenda mbinguni na mwili bila kuonja mauti. Yeye pamoja na mifupa yake, yeye ni mufu, ako kaburini anangoja kuja kufufuliwa na Yesu huyo huyo huyo. Naye ndiye tunayetumia kama mwombezi wetu. Yeye ndiye tunayesema kuwa ati Maria mtakatifu tuombee, jambo ambalo halipatikani katika Biblia. Tunaye mwombezi mmoja na Biblia iko wazi, mwombezi mmoja ni Yesu Kristo, na amekaa katika mkono wa kuume wa Baba, na yeye ndiye anayetuombea. Ndio maana tunapoomba maombi, lazima maombi yaweze kupitia kwake ili aweze kuyabadilisha kwa jinsi ambayo inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Yesu ndiye mwombezi wetu na Maria hawezi kuwa mwombezi wetu. Ndio maana Yesu hakuna kipindi hata moja aliwahi kumtambua Maria kama mama yake. 12:47 kitabu cha Mathayo, Yesu amepotea, amepatikana hekaluni. Sasa Maria na ndugu zake wamekuja kumtafuta, na habari ikamfikia Yesu kuwa mama yako na ndugu yako wako hapa nje wanakutafuta. Yesu anajibu akamwambia, mama yangu ni nani? Ndugu zangu ni akina nani? Alafu anageukia wale aliokuwa anazungumza na wao, akawaambia kuwa yeyote ambaye atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliyenituma, huyo ndiye mama yangu, huyo ndiye, hao ndio ndugu zangu, na huyo ndiye umbu langu. Yesu hakumtambua Maria kama mama yake. Sasa katika harusini Yesu pia amealikwa pale. Ukisoma katika Yohana 2 mstari wake wa kwanza uteremke, ile waini waliokuwa wanatumia pale katika harusi imeisha. Sasa Maria anamwendea Yesu anamwambia wameishiwa na divai. Yesu anamuuliza, tuna nini nawe mama? Sasa hilo jina mama ni tafsiri ya Kiswahili, lakini ukisoma katika Biblia za Kiingereza kama King James Version, NIV, zote zile jina limetumika pale ni woman. Sasa swali likawa, mimi ninaweza ita mamangu woman? Kwa sababu hiyo ni kama kusema mwanamke kwa tafsiri ya Kiswahili. Yesu amemuita Maria mwanamke. Kwa hivyo anamuuliza, wewe mama, tuna nini nawe? Kwa sababu muda wa Yesu kujulikana haukuwa umefika. Ilipasa aende, kipindi kikifika arudi Yerusalemu, apate mateso mengi, asulubishwe na hata kukufa, baada ya siku tatu apate kufufuka. Ndio maana anamuuliza, mama, tuna nini nawe? Wewe wajua muda wangu hujafika. Lakini Yesu anawaambia wale watumishi pale kuwa chochote Yesu atakachowaambia waweza kukifanya. Baadaye Yesu akawaambia waweze kujaza maji katika ile mtungi yao, na baadaye ile divai ikaweza kupatikana na ikawatosha watu wote katika ile harusi. Na hatimaye baadaye wanakiri na midomo yao wanasema kuwa hii ni tamu kuliko ile ya kwanza. Yesu ndiye muumbaji wetu. Yeye ndiye aliyetuumba. Yeye ndiye atakayekuja kufufua wafu wote na hata kuwahukumu. Victory belongs to Jesus. Sasa kama kuna mtu yeyote ambaye anaweka tumaini lake kwa mwanadamu kuwa muombee, mtu ambaye ako kaburini anangoja kufufuliwa na hata hukumiwa na huyo Yesu ndiye anayesema kuwa muombee. Sijui hiyo imani imetoka wapi, lakini ukweli ni kuwa tunaye mwombezi mmoja, naye ni Yesu Kristo. Maria hawezi kuwa mwombezi wetu. Hawezi, hajawahi kuwa na hata hatawahi kuwa. Yeye ni mufu, ako kaburini, anangoja akuje kufufuliwa. Sijui ni kwa sababu gani Yesu hakuwahi mtambua Maria kama mama yake. Lakini tumepata kujua kuwa Yesu alikuweko. Yesu ndiye aliyetuumba. Alitangulia kila binadamu kwa hapa duniani. Yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote.
Na ukisoma katika Mwanzo 1 mstari wake wa 26 inasema, na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hivyo inamaanisha Mungu hakuwa peke yake, kulikuwa na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote walihusika katika uumbaji. Kwa hivyo sitakosea nikisema kuwa Maria aliweza kuzaa mwili wa kibinadamu wa Yesu, lakini Yesu katika roho Maria hakumzaa. Alikuweko, alionekana na wana wa Israeli kutoka Misri wakielekea Kanaani, alikuwa pamoja na wao. Kwa hivyo wale watu wote wanaosema kuwa Maria tuombee wamepotoka, kwa sababu hakuna imani kama hiyo katika misingi ya Biblia, wala haitakuweko. Mwombezi ni mmoja tu na ni Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Bye bye.